Vipi kama kawa kama ida, leo nimedondoka tena mitaa ya Mitumbani kwa mara ya kwanza. Hii ni MullahMedia, Chepesi ndio kipindi kina Roll Town. Leo tena tumeingia mtaani na maswali yetu mawili. Kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa? Unashauri nini serikali juu ya hili swala kuchelewesha malaria vijijini? Swali letu la pili hilo. Mimi sijui, usahau kushare, kusubscribe, kucomment, lakini pia dondosha like yako hapo. Niite Rashcraw kijana mbega mbele nimebahatika kutokea katika familia ya kitajiri. Nyuma kamera kwa Charabeatz Dady pamoja na Kachawa. Tunamaliza kiivo twenzao town. Hivi.
Safi blaza.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hivi mwanangu, kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa?
Mgumba na tasa.
Mgumba na tasa.
Mbona watu wanaoelekeana blaza? Sasa hapa mimi nishinde kutofautisha sababu ni jina nimetofauti lakini ni mtu mmoja, yani kwa mtu mmoja.
Hiyo ni mtu mmoja.
Yani mgumba na tasa maana ni watu ambao hawazai au?
Wote hawazai hao. Mgumba na tasa. Wote hawazai, kwa hiyo hawana kizazi. Kwa hiyo una ushauri gani kwa serikali juu ya hili swala la kuchelewesha malaria vijijini?
Brother, of course nitakaa jitahidi tu maana umeniuliza kama emergency brother.
Ndio hivyo sasa, si Mtanzania halisi.
Ni kweli brother. Nitaka tu wawaishe, yani kama kuna labda uwezekano wa jinsi ya kuwasaidia labda
Wawaishe tu kule malaria vijijini ili maisha mengine yaendelee.
live.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Nzuri, naona siku ni njema machoni pa Bwana.
Ni kweli kabisa, kwa sababu ametupa uzima.
Kweli tunapumua.
Ni kweli kabisa.
Hivi mama, kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa?
Wako sawa.
Wako sawa wote? Hakuna tofauti yoyote?
Hamna, wote wako sawa, kwa sababu hana mtoto na huyu mwingine hazai, wote hawana.
Huyu hana mtoto na mwingine hazai. Sasa una ushauri gani kwa serikali juu ya hii swala la kuchelewesha malaria vijijini?
Malaria vijijini wajitahidi, waongeze bidii kuwapa elimu watu.
Hivi mzee, kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa?
Mgumba na tasa. Hilo swali limekuja ghafla sana.
Kuna tofauti, si nyinyi ni wazee mnaelewa.
Ndiyo kuna tofauti, najua kuna tofauti inawezekana, ila sasa hilo swali takiwa ujifikirie, labda ulitafsiri sana kwa kiasi kwamba unaweza kulijibuje mgumba na tasa.
Mgumba na tasa.
Lakini mimi naona ni kitu kimoja.
Kwa nini ikiwa kitu kimoja wakati kuna maneno tofauti hapa?
Labda ni Kiswahili tu.
Ushauri gani juu ya swala hili kwa serikali kuchelewesha malaria vijijini?
Kuchelewesha malaria. Serikali si kwamba ndio inayoleta malaria vijijini.
Kwa nini kinacholeta?
Kinacholeta malaria najua ni wadudu fulani wanaweza kuambukiza, kuna vijidudu vinavyoweza kuambukiza na malaria. Niseme mbu ndio wanaosababisha hivyo vidudu.
Kati ya mgumba na tasa kuna tofauti ipi hapo?
Kati ya mgumba kuna tofauti.
Na tasa. Kuna ushauri gani kwa serikali juu ya swala hili la kuchelewesha malaria vijijini? Una ushauri gani kwa serikali juu ya swala hili la kuchelewesha malaria vijijini?
Kuchelewesha malaria. Malaria haicheleweshwi ugonjwa.
Inakuwaje mzee?
Fresh, yuko poa?
Kama kaa.
Fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Robini.
Hivi mwanangu, kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa?
Mgumba na tasa? Mgumba na tasa.
Tofauti gani kati ya mgumba na tasa?
Kusema kweli mimi sijawahi sikia.
Hujaisikia. Una ushauri gani kwa serikali juu ya swala la kuchelewesha malaria vijijini?
Mara?
Malaria vijijini. Una ushauri gani juu ya swala hili la serikali kuchelewesha?
Ushauri. Ni wa kusema kwamba serikali isicheleweshe.
Kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa?
Hapa hakuna utofauti. Siwezi nikasema kuna utofauti kwa sababu tasa siwezi kujua kwa sababu tasa na mgumba ndo vile vile.
Ndio vile vile. Kuna utofauti, ndio maana wahenga wakaweka vitu vile tofauti hapa.
Sasa hicho ni Kiswahili na Kinyia. Nikisema angalie kwa
Kuna Kiswahili na Kinyiha.
Hapo katikati kuna Kiswahili na Kinyia.
Kuna Kiswahili na lugha ya Kinyia. Kabila la Kinyia. Yaani wamechanganya, kuna ulugha na Uswahili.
Ndio maana gumba ni Kiswahili lakini tasa ni Kinyia hicho.
Sasa ni Kinyia. Wewe una ushauri gani juu ya serikali kwa swala hili kuchelewesha malaria kijijini?
Tunaongea tu kwamba watusaidie, maana watu wanaenda chap sana, wanakufa kwa sababu
Watu wanakufa, wawaishe tu kwa malaria, watu waendelee kupona, mambo watu wanahangaika sana, kwa wawaishe tu huko, maisha mengine yaendelee.
watu wanahangaika.
Hivyo tunaishi.
Kaka.
Kinyonge sana tu, serikali waisheni tu malaria kule, watu waendelee kuishi, watu tunaisha.
Ndiyo kaka.
Za sasa hivi
Safi safi, mambo yanasemaje?
za kazi.
Poa poa.
Naona mida ya jioni tuko mchezoni.
Kama kawaida.
Hivi mzee, kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa?
Kati ya mgumba na tasa hamna namna utofauti.
Hamna tofauti kabisa.
Hamna.
Kwa hiyo ina maana walivyokuwa wameongea wenyewe walikuwa wanaweka tu ni maana moja ila maneno tofauti tofauti. Kwa hivyo.
Ndio kama hivyo.
Nikajua labda nyewe wazee mnaelewa.
Hamna mwanangu.
Au sio?
Mgumba na tasa ni ndio yule yule.
Kwa unaishauri nini serikali juu ya swala hili la kuchelewesha malaria vijijini?
Yaani kwa mimi hapa mimi naona tu serikali kama serikali kwa kifupi, yaani ni kwamba iangalie na upande wa vijijini, kwa sababu huko ndo mna ndugu zetu, mna bibi zetu vikongwe, baadhi ya vijana wenzetu wako humo vijijini. Kama serikali ina uwezo wa kufika kwa chapu kwa upesi.
Hivi kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa?
Kati ya mgumba na tasa hakuna utofauti.
Hakuna tofauti kabisa.
Hakuna utofauti
Kwa wahenga walikosea wapi hapo?
kati ya mgumba na tasa. Mgumba ni mtu ambaye hazai na tasa ni mtu ambaye hazai.
Kwa hiyo blaza, eti unaishauri nini serikali juu ya swala hili la kuchelewesha malaria vijijini?
Hiyo mimi nashauri kwamba serikali wangefanya muamala wa kuwaelimisha vijana pamoja na wazee ili ukakuta mambo yakae sawa.
Mimi mambo yakae sawa, wawaishe kule vijijini ili mambo watu wengine waendelee kuishi vizuri.
Ndio.
Wawaishe tu malaria, mambo watu waendelee kuishi vizuri na mambo mengine yaendelee na shughuli zingine ziendelee mjini.
Sawa sawa.
Basi na noma, shukrani.
Asante sana.
Hivi sister, kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa?
Mgumba anakuwa na shida ya uzazi, alishawahi kubeba mimba zikatoka, zeni akawa hapati tena, ila tasa hazai kabisa.
Tasa hazai kabisa. Ila mgumba yule ambaye aishai kubeba mimba halafu ikatoka afu haya,
Wengine yaani unaweza kabeba mimba afu asijue kama ana mimba na ikatoka na asijue kama imetoka. Kwa hiyo huyo ndo anaitwa mgumba.
huyo ndo anaitwa mgumba huyo. Hivi kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa mwanangu?
Mgumba na tasa. Mgumba kwa mimi ninavyoelewa, mgumba ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kuzaa lakini kuna vitu vimekosekana mwilini mwake, yani kuna vitu vimekosekana vya kumwezesha, yani kuna vitu fulani hivi vimekosekana kumwezesha kuzaa.
Kumwezesha kuzaa vimekosekana. Halafu tasa
Tasa ni yule ambaye hawezi kabisa kuzaa, yani hata afanyaje, yani hata ende Ulaya kutibiwa hawezi tena kunani kuzaa.
hawezi kabisa. Umetisha sana.
Fresh mzee.
Haina noma.
Mia mia.
Tukomae.
Yeah.
Poa mzee. Hivi una ushauri gani kwa serikali juu ya hii swala la kuchelewesha malaria vijijini?
Kuchelewesha malaria vijijini. Kwanza official kabisa, malaria ni kitu ambacho huwezi ukasema. Kwanza malaria ni ugonjwa. Kwa hiyo serikali haiwezi kasema kwamba eti icheleweshe ugonjwa kupeleka vile vijijini. Labda ungeniambia kwamba swala la kuchelewesha nini matibabu ya kuhusiana na malaria, hapo ndo ingekuwa sawa.
Haina noma mwanangu.
Sana mwanangu.
Umetisha. Unyama.
Poa poa.
Poa. Tushaingia tumejipatia majibu ya maswali yetu mawili. Kuna tofauti gani kati ya mgumba na tasa, na una ushauri gani kwa serikali juu ya hili swala la kuchelewesha malaria vijijini? Tumepata majibu mtaani. Hii ni MullahMedia, Chepesi ndio kipindi kina Roll Town. Tunamaliza kiivo. Usisahau kushare, kusubscribe, lakini pia dondosha comment yako hapo chini afu tunaishi. Na niite Rashcraw, kijana mbego mbele umebahatika kutokea katika familia ya kitajiri. Nyuma kamera akiwa Charabeatz Dady pamoja na Kacha pamoja na Director Shark akiwa na kibonge mmoja hivi amekula jezi ya Yanga. Tunamaliza kiivo, tukutane next time. Ramen.